Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah siku ya leo tuna zawadi kubwa ambayo tuliokuwa tumewaandalia inshallah, na kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa inshallah tutafanya dua kwa ajili yenu, na dua hii itakuwa ni makburi kabisa. Dua hii itakuwa ni maalum sana, dua hii yenye kuambatana na majina yenu ambayo mliokuwa mmezaliwa nayo, sio majina ambayo mliokuwa mmepewa ukubwani, hapana, ni majina ambayo mliokuwa mmezaliwa nayo, mliopewa na wazazi wenu. Basi inshallah namba zetu za WhatsApp zipo hapo, tutumie majina yako hayo matatu. Baada ya kututumia majina hayo matatu, mimi nitafanya dua ya dakika 3. Dua hiyo nitakurekodia kwa njia ya sauti. Dua hiyo nitaifanya huku nikitaja jina lako. Mfano, unaitwa Hemedi Ismail Bakora, nitafanya hivi: Hemedi Ismail Bakora, Allahumma takabbali wa ala al-katimi la anta man tashari bil aduq rizqa ba'thani rizqa lillahi bil umri la takabbar takabbari Allahumma bin ana la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah bint umr kafina wa qafina qafina la adan adu min takabbar Allah takabbar Allah takabbar. Nitakufanyia dua hii na dua kubwa na dua nyingine vile vile kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, muda wa dakika 3 mpaka dakika 4 au dakika 5 inshallah. Na baada ya hapo hii dua nitakusendia, nitakurudishia dua hii, nitakurudishia. Sasa hapo ndipo ambapo panapohitajika sadaka yako ya bando lako, ili tuweze kulitumia bando hilo kwa ajili ya kukufanyia dua wewe. Na hii dua wewe baada ya kuipata sasa, insha Allah utatakiwa dua hii uitumie kila siku unapokuwa umepanda katika kitanda chako, unapohitaji kulala. Isikilize hii dua insha Allah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kila siku muda wa siku 28 na zaidi, basi huenda Allah akakufungulia kila aina ya vifungo ulivyokuwa umefungwa katika maisha yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Dua hii ni kwa vifungo vya majini. Kila kukicha unaweza ukawa umefungwa vifungo 200, vifungo 1000, vifungo 30, vifungo 15. Basi dua hii utakapokuwa umeipata itakuwa ni yenye kufungua vifungo kila siku kadri unapozidi kuisikiliza, na ni vizuri uwe unaisikiliza pale unapokuwa kitandani, unapohitaji kulala, basi unaisikiliza, unaisikiliza. Kama una foni unaweka earphone zako masikioni, unaisikiliza alafu unalala, inakuwa ni yenye kufungua kifungo. Na kesho vile vile unaisikiliza unalala, inakuwa ni yenye kufungua vifungo kila kukicha, kila siku kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Muda wa siku nilizokuwa nimezungumzia hapa na zaidi, kama utapenda, basi insha Allah wewe mwenyewe utaanza kuona utofauti wa maisha yako yanabadilika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Tuitumie hii dua inshallah, biiznillah, huenda tukafanikiwa baina ya mitihani inayotusibu katika maisha yetu. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.